Shobi Opa boy from Wadunge family. Tupo zetu kwa mwana fighter King of Judah kwa siku ya leo. Mwanangu wa nguvu sana na Mungu wa mkono ndio na mkono sawa kushoto, mwanangu mkono wa kulia. Tuko free.
Naam, Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko location huku ambako kuna featuring P-Boy featuring Fighter na tuko na moja kati ya wana Wadunge Family na tutaenda kupiga nao story tu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Kama kaa Unyamwezi kabisa.
Inakuaje? Ndio, labda ni mara yako ya kwanza kwenye Moz Public TV, watu wanaweza kutaka kufahamu labda unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Savior Frappe. Ya, ndo jina langu.
Ndio, brother, mambo vipi?
Iko poa.
Inakuaje?
Mimi namshukuru Mungu alhamdulillah.
Ni mara yako ya kwanza kwenye Moz Public TV, labda watu wanaweza kutaka kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shobi Opa boy from Wadunge family worldwide Wadunge.
Ndio, vizuri sana. Na leo tuko hapa, nyie kwa upande wenu mlitegemea kitu kama hichi, labda kuwepo na collab ya Fighter na P-Boy?
Ya. Tunategemea.
Na hapo nyuma tuliona Fighter amejiengua kwenye Wadunge Family. Hii ilikaaje na mpaka leo tunaona collab?
Ya, unajua nini? Kitu kikubwa ni jamaa alitoka, sio eti alitoka kivile sana. Jamaa alitoka lakini alitoka kama vile mwana wa Dunge family. Uelewe hivyo ya. Kwa hiyo alivyotoka tu tulimchukulia kama yani bado tuseme bado yupo kwenye kundi ya TEAMSTRIKER. Japokuwa alikuwa amejitoa kidogo tu. Hey, lakini ni mwana wa Dunge family. Sio eti alitoka kabisa ndio uelewe, maana ukiangalia hata kwenye kutembea tunatembeaga pamoja. Hata kwenye show tunaperform. Kwa hiyo usielewe kama ametoka kivile sana unavyoelewa hapa. Yaani ni kama vile mtu ambaye ameanzisha tu nani yake lakini yupo ni mwana wa Dunge. Yeah, kama
Yani kama vile Wadunge imekuwa lebo, yani kila mtu anafanya kwa upande wake na nini.
ya kama hivyo. Yeah.
Na hapo nyuma kidogo tuliona Fighter, kuna interview nyingi zilimzungumzia, anaongelea kitu kibaya sana Wadunge Family. Kwa upande wenu hii mliisikiaje hii?
Yeah. Mimi nitasema poa, dogo anafanya kazi sana, tunafanya vizuri sana kwa maana mimi ninavyoamini tunavyofanyaga kazi. Hata Shobi mimi nikajitoa out, mimi nitafanya vizuri ninavyojua, hata naamini hata mdogo wangu Sevia akitoka atafanya vizuri. Sema yule Boronga wali ni yule bimdada yule nani Huba. Aliboronga sana kwa maana toka atoke hakuna ita aliyoifanya. Alafu sisi tunafanya kazi fresh, tunavimba. Lakini mimi nitasema nilivyotoka dogo mimi sikujisikia vibaya sana kivile, ila unajua ningejisikia vibaya dogo angetoka na kufeli kama alivyofeli Huba. Mimi lazima roho ingeniuma kwa maana kama gesi ilitoka fighter angeshindwa, angechukulia hata Shobi pale akitoka naye atabuma vile vile, lakini vilivyotoka fighter mimi sijachukulia ubaya sana kivile, japokuwa mazoea ndo alinisumbua tu muda ule tulikuwa naye tukiandika tunakuwa wote, ndio ilinisumbua kwa muda ule, lakini sikusumbuka sana kivile kwamba ndo ameenda na baki na udhaifu mkubwa, hapana, ila nihuzunika tu yale mazoea tulikuwa nayo, na ningehuzunika sana zaidi dogo angeenda kubuma kama gesi ilivyobuma Huba, kwa maana Huba hana kitu anachokifanya kifupi. Ndio kama hivyo.
Na kule ameachia baadhi ya ngoma ambazo kidogo zimeiti japokuwa hazijaiti sana, zile na zenyewe unaziongeleaje?
Hivi mimi nitakuwa na swali bro, toka Huba atoke hivi kuna ngoma ameimba ipi imeiti zaidi ya ngoma tulizoimba naye sisi?
Hamna hata moja, lakini kuna baadhi ambazo zimeiti, so kama vile lakini zimeiti.
Achana hizo ngoma, hajafanya chochote tofauti na utopolo kule. Hakuna chochote anachokifanya, ni kwa vile amepelekwa na mkumbo tu wa promotion, kama amenidanganya na bia mbili, kama amenidanganya na shilingi 200 mimi sijui. Lakini mimi kidogo nitasema mwanangu Fighter ametoka na ningehuzunika sana vile alivyotoka, alafu awe afanyi chochote kile kwenye jamii ambacho kile kinashindwa kueleweka, watu washindwa kumuelewa. Ningekuwa ni imani hata mimi Shobi au Sevi angetoka, wangechukulia ndio gesi vilitoka Fighter. Fighter alitoka alifanya kitu gani? Shobi naye atatoka hivyo hivyo atafanya nini? Lakini amini ilivyofanya Fighter, mashabiki wanaamini kitu kimoja tu, wanajua Wadunge family worldwide. Mwamba Shobi akiamua kuliwasha ataliwasha hata akiwa peke yake. Vile vile nguzo nani Sevi hapa akiamua kuliwasha ataliwasha peke yake. Ina maana uwezo tunao tu. Ila Bimdawa ndo ameboa, amefanya utopolo ya. Yes.
Labda kifupi tu ni kwamba Fighter bado yuko kwenye wana Wadunge.
Yaani kama nilivyokuambia, yaani mchukulie kama mwana wa Dunge. Yeah, mchukulie kama wa Dunge.
Labda kidogo nimkosoe bwana mdogo hapa, au niongee kidogo nimuongezee, sio kumkosoa, siwezi nikamkosoe mimi kwa maana sote kitu kimoja. Ni kwa vile Fighter alijengua na sisi, lakini kumaanisha Fighter hajatoka kwa ubaya kivija hapo kujisikia. Kumda ule kutoka na tulijisikia vibaya sisi kwa ile mazoea kwa muda tuliokaa, afu watoke mazoea atasumbua kivile. Lakini mimi nitasema Fighter So mwanetu wa kushoto ni mwanetu wa kulia. Akifanya kazi lazima tujumulike. Na tukishindwa kujumulika kwa location zake zenyewe wanavyoona, mimi sipo sasa hivi hapo, brother P-Boy yupo, tunakuwa tuna majukumu mengine, tunajua kazi anafanya kazi kivyake, yani kivinafsi yeye anavyojua, na sisi kama sisi tunafanya kazi yetu tunavyojijua. Lakini nitakachokisema mimi, Fighter ni mtu wetu, so wa kushoto ni wa kulia, yani mtu wetu wa nguvu. Nikiwa mimi sina business yoyote ambayo nasema imenitight, ambayo sio ya issue yote, sio ya hela, siwezi nika cancel, yani siwezi nika cancel business ya Fighter kwa ajili ya mambo ya ujinga ya kwangu. Lazima nije kwenye location ya Fighter, kwa maana lazima anatuambiaga Shobi, nataka kushoot, ningependa muonekano wenu ni kitu rahisi sana pale, tuongoza moja mbili tatu nini, location tembee kama hivyo, ya ndo kama hivyo.
Na kuna watu wameniibia siri hapa, na ndio maana mimi nimekuja hapa kujua nini kinaendelea, kwamba yeye Fighter hajawahi kuonekana hata kwenye shooting yenu hata moja. Kwa nini nyie mnakuwa kwenye shooting zake labda, au ndo vile wana tu?
Ya, hiyo ni kwa watu wanaongea, unajua sometimes inakuwa ni kamera zile, unajua watu mpaka ongee hivyo. Kuna muda zile kamera tukiwa kwenye location ya Fighter, kamera sana wanadili na sisi. Yaani wananiangalia Shobi amefika kwenye, yaani wanastuka inakuwaje, kwa sababu wanajua alivyotoka Fighter. Sasa Shobi yeye inakuwaje anafika kwenye location. Lakini kwa location zetu sana Fighter anafika tena sana. Tena sana kisa sasa sisi tunakuwa ni yeye ni mtu mmoja, sisi tupo watatu. Mimi nikifika lazima wastuke, brother pia akifika sasa hivi yeye akifika lazima wastuke, lakini kinakuwa ni kitu tu tunafikianaga sisi wote. Fighter anafika kwenye location ya kwangu na mimi nafikaga, lakini mimi nitasema sio kila location ya Fighter. Kama ishaimba nyimbo kama ni tano, kama sijui kama ni mbili, basi mimi nishafika kwenye location mara pili. Hii ndio siku yangu ya pili kufika kwenye location hapo shoot Fighter. Ndio.
Na labda tunaweza tukategemea ngoma yoyote hivi karibuni ya Fighter featuring Team Striker.
Fighter featuring Team Striker. Ya, inategemeana. Inategemeana. Kwa hiyo hiyo ni au ni mambo yetu sasa. Mimi siwezi nikasema kwamba inawezekana kuwa hivyo, lakini hayo ni mambo yetu sisi. Kwa hiyo ikitokea tu wewe mwenyewe utajua. Yeah.
Labda tutegemee lipi, inawezekana ama isiwezekane? Maana pale kuna kitu inawezekana japokuwa hatujayapangilia, lakini haiwezekani hata kama tukiyapangilia.
Unajua nini? Mimi siwezi kukwambia ndio unielewe, siwezi kukwambia eti inawezekana au haiwezekani. Maana ni kitu ambacho hakijapangiliwa. Unaelewa? Lakini ikitoka wewe mwenyewe utasikia, au kama ikitoka utajua. Yeah, ndo kama hivyo.
Ndio, na tunajua nyie mna vikao vyenu mnafanyaga, na moja kati ya vitu ambavyo labda mshawahi kuongelea hili la kuhusiana na hii collab labda ya kutoka kwa Fighter featuring Team Striker.
Kusema kweli hatujawahi kuiongelea hiyo hapa bado.
Na kwa nini labda na leo tumemwona P yuko hapa na Fighter?
Ya, si wewe mwenyewe unaona kama wanafanya kazi. Ya, wana kazi yao ndio maana wapo hapa wote. Ya, ndo kama hivyo.
Labda yeye kama kiongozi wenu hajawahi kuwaita hata siku moja akawaambia kuhusiana na mambo ya kuhusiana na Fighter, labda tutakuwa tunaenda labda ukitokea moja mbili tatu tunafanya naye.
Yaani hiyo sio mpaka watu waambie bro. Japokuwa yeye ni CEO. Yaani wewe kama nilivyokuambia yeye pale Fighter ni mtu wetu wa nguvu saa. Ni mtu wetu wa nguvu. Kwa hiyo sio mpaka blaza atuambie eti kwamba dogo Fighter na shoot nenda ukamwangalia kwenye location yake, hapana. Ni mimi kujisikia ya, au mwanangu ule wa nguvu, ngoja niende kumwangalia kwenye location. Ya.
Kipindi cha nyuma nilifanya interview na Fighter na akasema kwamba kulikuwa hakuna mahusiano ya nyie na yeye wakati ametoka. Hii ilirudiaje rudiaje tena mkawa pamoja?
Kama rudiaje rudiaje. Mahusiano?
Au ndio vile misamaha ya wana nini mlikutana pamoja?
Adam niongee hapo kidogo, ila sorry sana kwa kufahamia kauli, ni kwamba Fighter kipindi kile alizuzuka sana na maneno, yani zile kauli za mashabiki. Mdogo wangu amezuzuka, wameongea hivi, wanaongea hivi, sijui gisi umetoka hapo, usijuage tena hata kukanyaga Team Striker uache. Lakini sisi hatujamchukulia hivyo. Sasa dogo alisikia zile comment, naye akamchukulia yale wa brother amemchukulia hivyo hivyo gisi anavyoongea mashabiki. Lakini sisi tunajua tunachokifanya. Mimi najua atakitoka. So sababu ya kutoka ndo Team Striker ibaki na mapungufu, ila anabaki na mazoea ambao yamekatika kwa muda, lakini sio kwamba ametoka yeye ameacha mapungufu, hajaacha mapungufu, ila mazoea yale ambayo tulikuwa nayo ndo ameyakatisha. Ya watu waliongea hivyo, lakini mimi nitakachokisema Fighter, sisi tulikuwa naye vizuri sana, alafu sisi ni watu ambao tulimchukua na kuja kuangalia kitu anachokifanya na kilichokifanya. So kibaya zaidi akisi tuchukulia utoto kwa muda ule sana. Kwa alichokifanya hajaamua vibaya, amefanya vizuri tu. Kama amejichukulia yeye, ana uwezo wa kujishika, basi afanye kazi. Sisi tulimbless kwa liwe na kumbali kwamba eti dogo anapoenda afanye kazi, lakini tatuma sana sisi akifeli. Ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunapigania. Dogo akifeli itatuma sana sisi tu, ndio kauli yetu ambayo ilikuwa inatuumiza sisi sana.
Ila dogo akienda ende kule ndio afeli. Yaani tuichukulia hata sisi tuliobaki huku watatuona maboya tu. Lakini dogo alivyoenda amefanya vizuri kadri na uwezo wake, kile anachokifanya watu wanakiona. Tuache unafiki, kwa maana kuna watu wengine wanafiki sana. Sio kila mtu anayempenda mtu bro. Kuna watu wengine wanafiki sana, wataweka unafiki, lakini na mimi ninachokifanya dogo ni kitu kikubwa. Yeah, ila God akibless wataona kazi na TEAMSTRIKER, lakini sio sasa hivi, baada ya miaka hapo, hata miaka 10 ipo hapo ya. Ndio.
Vizuri sana. Na zile purukusheni zilizotokea sasa ilikuwaje? Labda kulifanyika kikao cha familia ama vipi ndio maana mkarudi tena kuwa pamoja na Fighter?
Zile purukushani za Fighter zilikuwa zipo kwetu sisi, ila mashabiki walilalama, na mimi siwezi nikalaumu mashabiki kulalama kuhusiana na issue ile. Walilalama kitu ambacho kipo, yani kipo na ukweli, yani kipo ni kitu ambacho kipo reality, yani watu wote wanaona, kipo wazi. Kifupi niongee, kilikuwa kipo wazi, watu wote wanaona, na walalama ni kitu cha ukweli, lakini sio kwamba eti mimi nilikuwa ninamchukia dogo, ila sisi tulishangaa, tulibaki tunazubaa kuona alivyotoka, alichukulia maamuzi yake, sijui ilikuwa vipi, kuna ndo katoka na mka nini, mimi sijui, lakini tulimshangaa tuachukua kitu kibaya. Lakini mashabiki lazima wajione ubaya sana, kwa maana hata mimi niliona ile mazoea gisa alivyokatika nichukua ubaya, ila sijachukua kwamba eti gisa ametoka ndo ameniachia pengo nitashindwa kufanya kitu ninachotaka kukifanya. Ila niona ile mazoea, labda nikipiga kulia hivi namuona, kushoto namuona tu, ndo kitu ambacho mimi kilinizikisha sana. Hicho kitu mimi niliona kimeniuma kwa muda ule, lakini nitasema Fighter kwa sisi TEAMSTRIKER tulikuwa hatuna purukushani yoyote. Yeye alitoka tu alivyojisikia. Kama niko na save hapa afu tutoke hapa nimwambie save mimi natoka zangu mwanangu, kesho naanza kuimba nyimbo zangu. Hatuna vurugu yoyote, ndio kama nani, ndio kama yeye gisa alivyofanya hivyo. Yes.
Okay, labda neno moja tu kwa mashabiki wetu ambao wanatuangalia hapa Moz Public TV pia na mashabiki wa TEAMSTRIKER.
Ya, neno moja ni hivi, wazidi kufuatilia TV yetu nzuri hapa, watapata vipindi vizuri kutoka nani mbalimbali, wasanii mbalimbali. Ya, na mashabiki wa TEAMSTRIKER wasubiri vitu vikali.
Moz Public TV wasisahau kwa hilo ku subscribe channel ya TEAMSTRIKER, wasisahau. Tuko pamoja na wazidi kupata vipindi vizuri vizuri kutoka kwa Moz Public TV. Tuko pamoja, asanteni sana. Mimi nawapenda washabiki wa Moz Public TV, niko nao pamoja na wazidi kufuatilia vipindi mbalimbali vya Moz Public TV. Asanteni sana.
Asante sana. Niseme mlikuwa nami Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV. Asante.
Yes.